Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amekemea tabia za baadhi ya vijana ya kufanya vurugu na kufunga huduma za jamii, lakini pia kutishia viongozi pale wanapokuwa na hoja au madai mbalimbali na kutaka tabia hiyo ikomeshwe katika mkoa wa Dar es Salaam. Khamis Suleiman ana taarifa zaidi.
Kama nilitumia adabu kuja kuwapa presentation leo, na nyinyi tulieni, sikilizeni presentation mpaka maelekezo mengine yatakapofuata. Wewe unaibuka ibuka hapo unasema huyo ni kitu gani? Wewe ni nani unaibuka? Mnafanya usanii sanii hapa. Usanii gani huo?
Chalamila ametoa onyo hilo katika kituo cha mabasi cha Simu 2000 kilichopo Sinza jijini Dar es Salaam, ambapo wiki iliyopita kikundi cha vijana wafanyabiashara katika eneo hilo maarufu Machinga walifunga kituo hicho na kumtimua mkuu wa wilaya ya Ubungo Hassan Bomboko alipofika eneo hilo kusikiliza hoja na sababu za kufunga kituo hicho.
Nyinyi mnafikiri sisi ni machizi au hatuna akili? OCD na RPC, tabia za namna hii sizihitaji za hao wachache. Utadili nao perpendicularly. Hatujaja kuigiza hapa. Halmashauri wamefanya presentation, tumesikiliza. Huyu bwana wa data amefanya presentation. Hafanyi presentation kujenga nyumba ya babake au nyumba mamake. Anafanya presentation kwa ajili ya kujenga miradi ya umma. Au mnafikiri mimi ni zuzu sana? Nyewe mnafikiri siku ile pale kumwambia DC ondoka, unafikiri ilikuwa ni kitendo labda cha kawaida sana? Kwamba niliangalia angalia tu nikawasamehe? Mwe na nidhamu. Mtu akishakuja mahali kwa upendo, kuwe na nidhamu.
Sakata hilo la machinga katika kituo cha Simu 2000 liliibuka baada ya wafanyabiashara hao kupata tetesi za kuhamishwa kituoni hapo kwa ajili ya kujengwa miundombinu ya dati na karakana, hali iliyoibua sintofahamu kwa machinga ambao walidai kuwa wanakuja kuondolewa eneo hilo.
Stendi ibaki hili eneo la hapa ambalo mnataka kulichukua, mlichukua mkate kwa sehemu. Kama mlikuwa mnakusudia kuweka magari 100, mkuu wa mkoa utusaidie, mweke mabasi 100, eneo libaki lingine kubwa. Lile eneo kule ambalo wanasema watajenga shedi na vitu vingine, mkuu wa mkoa, kiuhalisia haliwezi kututosha.
Dunia leo imebadilika. Kama tunatafuta coordination nzuri ya hili eneo na kwamba lazima dati ikae hili eneo, basi hizo fedha nyingi ambazo zinatakiwa kutumika wainue nguzo hapa maeneo mbalimbali, waweke floor, karakana ikae juu. Na yeye mheshimiwa akasema toeni tu ushauri, lolote linaweza kufanyika. Serikali haiwezi kushindwa ikiamua.
Hata hivyo, Chalamila amehitimisha mkutano huo kwa kuchukua mawazo na hoja za wafanyabiashara hao ambazo zitajumuishwa wakati wa mradi wa uboreshaji eneo hilo utakapoanza kutekelezwa.
Msipachafue Dar es Salaam. Lakini kitu cha pili, endeleeni kushirikiana, viongozi wenu wataendelea kushirikiana na viongozi wa halmashauri na viongozi wa DART, na tuwe na nidhamu kwenye mamlaka ambazo zipo kisheria. Mamlaka mkuu wa wilaya ni ya kisheria, mamlaka mkuu wa mkoa ni ya kisheria, na mamlaka zote hizi mnazoziona ni za kisheria. Kwa hiyo tuendelee, kama kuna jambo lolote basi mnajiuliza katika njia zilizo sahihi, na ndio njia pekee za kwenda kufikia hatima ya mwisho.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mkuu wa Mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi ameziagiza taasisi za umma zinazodaiwa kiasi cha